Habari za saizi ndugu zangu, habari za muda huu. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Tunaendelea kupeana elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo nimekuja kunako falme au nimekuja katika tawala za mizimu. Nitawaonyesha namna gani tunafanya matambiko, namna gani tunachukua nguvu za asili, namna gani hawa viumbe au namna gani unaweza kuja kuomba katika mizimu, namna gani unakuja kuomba jambo lako lolote hapa kwenye mizimu na ukaweza kufanikiwa. Tuko katikati ya msitu. Katikati ya msitu huu tumezungukwa na viumbe vingi sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuja katika mizimu hii au katika misitu hii, tunakuja kuomba, tunakuja kuzungumza na hivi viumbe. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Dr. Mama Kavumo, tunapokuja sehemu kama hii, kwa hiyo kama unasumbuliwa na matatizo ya aina mbalimbali, kama kuna jambo linakutatiza, kama we mwenyewe umefungwa, umelogwa, umechezewa, mambo yako hayaendi vizuri, riziki zako zimefunga, unatafuta utajiri hufanikiwi, umeshahangaika kwa waganga mbalimbali, unatafuta pete hufanikiwi. Mpenzi mtazamaji, kwanza huwezi kupata pete pasipo kuja katika miliki ya mizimu kama hii, huwezi kupata utajiri pasipo kuletwa katika mizimu kama hii. Wapenzi watazamaji, watu wengi wanazungumza kwamba mimi Mama Kavumo nimekwenda katika mtaalamu, ni mtaalamu huyo, nimeenda nyumbani kwake lakini hajanisaidia. Ukiona mtu huyo ameshindwa kukusaidia kukupa mali, ameshindwa kukusaidia kukupa utajiri, utambue mtu huyo hana utawala au hana nguvu ya nyota saba za kiganga. Kwa hiyo nyota saba za kiganga ni lazima ufike katika membari kama hii, katika tawala kama hii. Hizi ni sehemu zetu za mizimu, hii ni sehemu yetu ya kukutana na hivyo viumbe. Unapofika sehemu kama hii, unakutana navyo moja kwa moja au unazungumza navyo moja kwa moja, na chochote utakachokiomba hapa lazima ufanikiwe. Kwa sababu unapokuja hapa ni lazima kwanza uwe umebeba chano ya majini au umebeba chano ya mizimu, kwa sababu baharini tunapokwendaga baharini kule tunakwenda kukutana na majini. Lakini tunapokuja sehemu kama hizi, hizi ni sehemu za mizimu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, msizalau nguvu za asili, msisahau kuja kwa waganga kama mimi Mama Kavumo, ambapo naweza kukusaidia kufanikiwa mambo yako. Na kwa nini nakwambia naweza kukusaidia kufanikiwa mambo yako? Naweza kukusaidia kufanikiwa mambo yako kwa sababu sehemu kama hizi sisi ndio tunafanya makafara makubwa, sehemu kama hizi sisi ndio tunafanya matambiko yetu, sehemu kama hizi sisi ndio tunakuja kuomba mambo yako wewe. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo, nitakusaidia tatizo lako popote ulipo, nchi yoyote uliopo, mimi naweza kukusaidia. Kwa sababu hawa viumbe hawa wafalme hawa mizimu ambao ni babu zetu wa jadi wa miaka mingi wako maeneo haya. Kwa hiyo tunapokuja kuwaomba kizati kabisa na ukiwa umebeba sadaka yako ya mizimu, kwa hiyo moja kwa moja unaweza kupokelewa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, endeleeni kunifuatilia mimi Mama Kavumo, tutajifunza mengi na tutaendelea kupeana elimu. Usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba 0712 94 44 34. Usisite kuwasiliana na mimi na endelea kunifuatilia kwenye chaneli yangu. Usiendelea kusubscribe kwenye chaneli yangu, endelea kukomenti, tuendelee kuelimishana nguvu ya asili, nguvu ya majini, nguvu ya mizimu, nguvu zetu za asili. Wapenzi watazamaji, kama unataka utajiri, unataka kufanikiwa, unahitaji kumiliki pete, unahitaji kupandishwa vyeo, biashara zako haziendi vizuri, basi usisite kuwasiliana na mimi kupitia namba yangu hiyo hapo. Wapenzi watazamaji, nasema karibuni sana.